Dozen Selection.
Oi, Balume.
Ambe.
Kuna tuzo za MTV Mama zimetangazwa. Alafu kwenye category ya nani the best hip hop pale tumepata mwakilishi wa East Africa ambaye ni wa Kenya.
Yeah.
Na imezoeleka hivi kila siku hatuone wasanii wa kibongobongo ambao ni wanafanya rap hawaonekani kabisa kwenye category za tuzo mbalimbali huko. Hii inaendelea kila mara. Nataka nifahamu kwa Moni, Moni anaichukuliaje? Anahisi kwamba game ya rap kibongobongo imeshakufa tayari?
Kitu kilichotokea game ya rap bongo ilikuwa haiko connected na hizo sehemu. Ni kukosoa kuwapo kwenye hizo tuzo. Nimeona Rostam tayari wameapia kwenye hizo tuzo kama kundi bora.
Okay.
Unaelewa? Inaonyesha unaweza kuona Rostam ndani ya miaka miwili ameweza kujitangaza huko na ameweza kuapia. Hivyo hivyo ukiangalia kwa Moni, kwa cycle yangu wote tunavyofanya vitu ambavyo tunaviconsider, sasa unaweza kuona sasa hivi zimeanza kufika hivyo. Kwa hiyo tarajii kuona kwa mwaka huu, ila natarajia kuona kuanzia mwakani nominees zilikuwa zikiendelea kwa kubwa kama ulivyoona kwa Rostam na kuendelea. Kwa hiyo naamini vitu ambavyo watu washavifanyia sana kazi na watu washalalamika sana. Kwa hiyo ndio muda huo wa kizazi kipya, ndio muda wa kupeleka vitu viral. Sasa unaweza kuona sasa hivi kuna mwamko wa kutambulisha kuweza kupigwa kwenye hivyo vituo vikubwa, kwa sababu hauwezi kuwa kwenye nominees hizo ikiwa upate airtime kwenye vituo vikubwa, unaelewa? Kwa hiyo kama ulivyoona hizo ni tuzo za MTV, hicho ni kituo cha television. Kwa hiyo lazima uwe na muziki yao, na muziki yako lazima uwe umesubmit muziki umefika huko. Kwa hiyo the revolution ni naweza kusema ni activity ambayo inafanyika sasa hivi kwa especially mimi nikiangalia country, umeelewa, Lunya na watu wengine wote ambao wananizunguka, naona tuna vision hiyo. Kwa hiyo ukiangalia kwa binafsi pia, kwa hiyo we're looking forward very soon ku change hiyo situation. Na kitu kingine ambacho naweza kusema kuhusiana na hizi movement ni kwamba lugha pia, nafikiri muda wa kuconsider sasa marapa pia, kwa tujiangalie kwa upande wa pili, je, tunachoweza kurap pia nchi nyingine wanaweza kuwa wanatuelewa, licha kwamba tuna promote Kiswahili, lakini kupromote muziki wako kama muziki wako unaweza kupromote kwa lugha hiyo ambayo pengine ina watu wengi, lakini bado sio wengi sana kukompea na Kifaransa au na Kiingereza, unaelewa? Kwa hiyo kuna vitu factor nyingi za kuconsider.
Okay, kwa hiyo tuimbe Kiingereza mzee wangu, si ndio hivyo?
Nimekupa moja ya factors ambazo ni lazima tukubali ukweli, tusikatae kwamba inabidi inafikia muda kwamba lazima dunia nzima ielewe nini tunachotaka kukipresent, umeelewa? Kwa hiyo lazima tuchanganye, tu mix, umeelewa? Naona hata kwa Khaligraph anafanya Kiswahili lakini bado anafanya Kiingereza, Octopizzo hivyo hivyo, umeelewa? Sarkodie hivyo hivyo, ana kilugha chake cha Kigana lakini still anaweka kina natumia lugha ambayo watu wengine wanaweza kusikia kwenye mataifa mbalimbali na kuelewa kwamba huyu jamaa anaeleza nini na ana content. Kwa hiyo unaona hata South Africa kina Nasty wana lugha zao, Kikoisan wapi, lakini still bado wanatumia international language. Kwa hiyo swala la kutumia Kiswahili ni sawa, lakini international language ni inamata sana ili kuweza kufika mbali. Kwa hiyo ni factor pia.
Okay, bana Moni umetisha sana mzee wangu. Lakini kwa nataka nifahamu kwa Moni mwenyewe. Moni ataingia vipi kwenye hizo category za tuzo mbalimbali? Yeye ataingia kwa collab hizi za kimataifa ambazo atafanya au atatumia lugha pia ya Kiingereza na Kiswahili?
Hapo unachofanya sasa hivi tuna mix. For instance kwenye maelekezo chapter 1 unaweza kuona nimedili na Kiswahili kwa lugha ya mtaani kwa uwanja mpana, lakini kuna Lil Wayne ambaye unamuona yuko ana slang, anatumia ni phrases nyingi za Kiingereza, umeelewa? Na tumepata ya time huko wapi Matresi, wapi wapi, wengine wameona kwamba hichi ni kitu ambacho kinaweza kupata ya time. Na mimi ya time hiyo nilikuwa sijapata toka kwenye Usimsahau Mchizi miaka kama mitatu nyuma. Kwa hiyo naona nimerudi tena kwenye TV kubwa ku play, umeelewa? Inanipa hype kuona kwamba kuna nafasi kwenye rap, lakini pia lazima tuweke vitu ambavyo wenzetu pia watatuelewa, sio tu Kenya na Uganda na Burundi au na Rwanda, lakini ikatokea mtu ambaye yuko urban, yuko sehemu Ufaransa wapi, na aweze kuelewa kwamba yeah, this guy is from Tanzania, lakini anachoongea lugha yake iko familiar na wewe.